Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam.
Mambo vipi? Pole na mchezo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Mmepoteza na Azam FC. Nyie kama wachezaji, mwalimu aliwaambia nini hasa wakati mnakutana na Azam? Mechi iliyopita mmecheza na KMC, mkaweza kupata matokeo. Mechi hii mmeweza kupoteza mkiwa nyumbani.
Mwalimu kwanza alituambia kwamba mechi haitakuwa rahisi. Ukiangalia Azam ni timu kubwa na tuliambiwa tuende tactical mechi tuwaheshimu Azam. Kwa hiyo uliona hata kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, tumemiliki mpira kwa kiasi kikubwa. Ni mistake ndogo ndogo ambayo imesababisha tukafungwa, lakini ukiangalia mpira ambao tumecheza, mwalimu mwenyewe ameridhika na kiwango ambacho sisi tumecheza.
Wakati unacheza na Azam FC, mwalimu alikuambia nini hasa wakati unakutana na mabeki kama kina Yoro Diaby, mchezaji ambaye ana experience kubwa, yani Kibangara ambaye amecheza timu kubwa, lakini leo unaenda kukabana nao na kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kuisaidia timu yako?
Kwanza namshukuru mwalimu kwa kuniamini, kwa sababu ukiangalia kwa aina yangu mimi bado mdogo, kulikuwa na experience player ambao walikuwa bench, lakini mwalimu akaniamini akanichezesha katikati. Kwa kitu ambacho aliniambia kwamba Mwenyezi Mungu kanijalia speed na mabeki waliokuwepo katikati ukiangalia ni wazuri kucheza, lakini sio wazito kwenye kukimbia. Kwa akaniambia fanye mfanyavyo, wale wafanye kuwa dhaifu. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kazi alionipa nimeenda kuifanya ipasavyo, yeye mwenyewe kanikubali.
Kwa upande wa Azam, beki gani ambaye alikupa shida kwa mchezo?
Siwezi kusema nipa shida kwa sababu tulikuwa ni 50-50. Ukiangalia mchezo wenyewe ulivyokuwa, tumesumbuana wenyewe wenyewe mpaka wenyewe wamenipa pongezi. Kwa hiyo naamini kwamba sio kwamba amenipa shida, kwa hiyo tulikuwa katika kusumbuana. Kwa sababu mimi nacheza kwa ajili ya timu na tunapambana kwa ajili ya timu.
Unaambia nini mashabiki wa Dodoma ikiwa mbele mna michezo migumu, Singida pamoja na Young Africans, lakini mchezo ulikuwa saa 3, wamejitokeza kwa wingi kuja kuisupport timu yao?
Mimi nachokuambia kwamba wasichoke kutusupport kwa sababu wao ndo wanatupa nguvu katika kutushangilia. Kwa naamini kwamba kupitia wao ligi bado ni marathon na tuna michezo mingi mbeleni, kwa wasichoke kutusupport, bado tuna nguvu ya kupambana kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Bwana, nakushukuru na pole.
Asante sana.